Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Rafi bin Khadija radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, sharrul kasbi, shari ya chumo, mahrul baghi, ni malipo anayolipwa mwanamke malaya, wa thamanun kalbi, na thamani inayouziwa mbwa, wa kasbul hajami, na malipo anayolipwa mtu mwenye kufanya hijama. Ndugu zangu katika imani, hizi ni katika sehemu ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameelekeza kwamba mambo matatu haya, chumo mtu analolipata kutokana na mambo hayo si katika machumo mazuri. Chumo la kwanza ni la mwanamke anayejiuza. Mwanamke anayejiuza hata akijiona kwamba yeye apata pesa kiasi gani, basi ajue kwamba hizo ni pesa za shari. Na thamani ya pesa ya pili ni thamani ya pesa ambayo mtu anauzia mbwa. Mtu yoyote ambaye anauza mbwa, basi mtu huyu thamani ile anayopata, faida anayopata ni katika sehemu ambayo sio chumo zuri. Pamoja na kwamba mbwa ana gharama ya malipo ya kumlea, ya chakula unachompa, basi angalau uwe unatengeneza kama chaji, lakini usifanye ni biashara ya kupatia faida. Na mtu mwingine ni mtu anayefanyia watu hijama. Hijama maanake ni ile chuku, kuumika. Mtu ambaye anafanya jambo lile, yale ni matibabu ambayo mtu unatakiwa ujitolee kwa ajili ya huduma ya watu. Kama kuna gharama kwa ajili ya kuendeshea jambo lile hukatazwi, lakini usifanye kwamba hili ni chumo, usifanye kama hichi ndio kipato cha maisha yako. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kupata vipato vilivyokuwa vya halali na vya kheri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na kupata vipato vya haramu na vyenye shari. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.